So ladies and gentlemen, ni kisa ambacho chashtua na ni kisa ambacho kinafaa kikuwe funzo kwa kila mtu yoyote yule. Ni kisa ambacho pia mimi mwenyewe nilipohadithiwa nilishtuka na kushika kichwa na kushangaa, je, binadamu gani mwenye roho ambayo ni ya huruma anaweza fanya hivi? Ama ni binadamu gani mwenye damu ya ile uhuruma wa ubinadamu wenzake anaweza fanya kitu kama hichi? Kuna watu wengi sana ambao tunajua wametoka Lebanon, ama watu wengi ambao walitolewa kutoka Lebanon kurudi zao makwao, especially wale kutoka Kenya, kwa sababu ya vile vita ama vile ule msukumo ambao uliwafanya warudi zao nyumbani kwa sababu ya zile kesi na visanga kila uchao kuhusiana na ile story ambayo inaendelea Lebanon ya kwamba kutakuwa na vita ama kuna vita ama nchi nzima yote imeshambuliwa na vita each and every time. So huyu msichana bana aliporudi zake Kenya alikuwa so desperate in a way that ilimbidi atafute kazi aende ili asafiri nchi nyingine, na hivyo basi akaambiwa kuna kazi ambayo imejitokeza ambayo anasafiri kwenda Qatar na aende kwa kazi ya house manager the same. Na kwa sababu msichana aliamini, aliambiwa kwamba hiyo kazi utalipa tu commission ya 10,000 na hakuna pesa yoyote ambayo unaruhusiwa kulipa tena zaidi ya hapo. Na msichana aliamini, na kwa sababu ni msichana ambaye ametoka jijini Malindi, wale ambao wametoka Malindi wanaweza nifahamu historia ambayo imeenea sahihi. Na kwa sababu msichana ametoka zake Malindi, Malindi ni sehemu fulani ambayo iko coast huko, akaambiwa na wale watu ambao kwenda kumsafirisha, of which ni agent, ambaye yule agent yeye mwenyewe hajamuona, ni agent ambaye alipewa na beshte yake, ambaye pia yeye beshte yake yuko Saudi Arabia, ambaye alimconnect akamwambia kuna agent fulani ambaye anasafirisha watu, nilimpata kwa Facebook, chukua huyu agent atakusafirisha. So ile kuongea naye akamwambia bana, akamtengezea paka akamuonyesha visa live, akamwambia hiyo ndo visa yako, we unafaa usafiri Nairobi siku fulani na siku fulani. Na yule agent walikuwa akiongea mpaka kwa calls, yasema mwenyewe, yasema hakuna hata siku ashaongea kwa video call, lakini kwa audio calls, kupigana simu, washapigana sana simu na namba. So msichana alipofika siku yake, alipofika Kenya hakukaa hata wiki 2 maskini. Aliketi the first week, ile second week before iishe, akachukua gari ile ende zake Nairobi ili akaonana na huyu agent. Baada ya kwamba agent alimwambia wazi kabisa, hiyo 10,000 utanipa ukishafika Nairobi, nichukue hiyo 10,000 nikupeleke zako airport, upande ndege uende zako Qatar. So unaona kabisa huyu msichana alikuwa yajua wazi kabisa huyu agent hana tamaa ya pesa na ni agent ambaye ni mzuri ama ni agent ambaye amemwamini kwa ufupi yani. So msichana tu maskini akasafiri mpaka jijini Nairobi. Kufika zake Nairobi, akampigia simu yule msichana na kumwambia, yule agent ambaye ni msichana akamwambia, nimefika stage ya basi Dreamline, naomba uje unifuate ili tumalize ile story. Na kwa sababu ile tikiti yake ambayo alikuwa ameambiwa amekatiwa, alikuwa ameonyeshwa kwamba tikiti yako wewe ni tikiti ya tarehe fulani. So alikuwa yajua wazi kabisa mimi siku fulani ambayo ndo hii jioni yake nitasafiri. Na kwa sababu sio mara ya kwanza huyu msichana kusafiri, kwa sababu tulivyosema ni kwamba ametoka zake Lebanon, so ni mtu ambaye ana uzoefu wa safari. Aliambiwa kuna watu watakuja kuchukua ili wakulete kwenye ofisi sahihi sahihi. So msichana naye pia akaja akachukuliwa na wanaume wawili, wanaume wawili ambao walikuwa wamejihami kwa gari, walikuja wakamchukua vizuri na akaingia kwa gari akijua yapelekwa ofisini, kwa sababu walimfuata na wakamuuliza wewe ni mtu fulani, akasema tumeambiwa na mtu fulani uje tukuchukue ili tukupeleke kwa ofisi. Wewe si ndio kwenda kusafiri sijui nani? Akaambiwa yes. So akapandishwa ndani ile gari na akatangulia, na msichana alikuwa very comfortable, na she was okay. She was okay. Na mwenyewe ile time yasema simu yake ilikuwa imekufa moto kwa sababu alikuwa amesafiri all over kutoka Mombasa. Hata simu ambayo alitumia simu kutoka kwa ile ofisi ya ile basi na ile namba alikuwa ako nayo, so ilibidi apige kupitia ile ofisi ya ile basi, na ndo yule wale watu wakaja wakamchukua kutoka pale kwenye ile ofisi ili kumpeleka zake kwa ile ofisi ya yule agent ambaye alikuwa na target naye ili aweze kumsafirisha. Lakini utashangaa cha maajabu ni kwamba wale wasichana au not, yule msichana alichukuliwa na kupelekwa sehemu tofauti na ile ambayo alikuwa anatarajia, kwa sababu msichana mwenyewe alikuwa anatarajia apelekwe ofisi ambayo atasafirishwa, lakini cha maajabu alipelekwa ofisini ambayo ni ofisi ya jinamizi kuu ama ofisi ya mauaji ama ofisi ya unyama ambayo hakutarajia. Msichana anasema alipelekwa kwenye nyumba ambayo alipofika pale alijiuliza, je, hino nyumba ama does it mean that agent anakaa kwa hino nyumba? So msichana alikuwa na ule wasiwasi in a way that akaambia wale wanaume, samahani, naomba niongee kama mnaweza nisaidia na simu niweze kuongea na huyu agent.
Alipewa simu akaulizwa kama una wasiwasi, akasema no, nataka tu kumuongelesha, kumuuliza kitu. So alipewa simu, akampigia simu na akajua kabisa kabisa hino ndio namba yule agent, na akampigia akamuongelesha, akamuuliza mbona sielewi, nimeambiwa nenda ofisini, lakini naona kama tumepark mahali kuna nyumba na hawa watu ni kama wameniambia nisubiri na sijui ameenda mpaka saa hii. So the lady was huyo agent ambaye ni mwanamke mwenzake pia alimwambia usiwe na wasiwasi, hao ni watu ambao nawaamini, ni watu wa kufikisha kwangu, just relax. Kiukweli msichana alirelax. Wale wavulana walipokuwa wametoka nje kiasi, waliporudi wakaja wakamchukua wakamwambia tuingie. Si vijana ambao walijifungati kujiziba ili akuwe na wasiwasi ama kumziba yeye mwenyewe, no, ulikuwa vijana ambao walikuwa wamejionyesha wazi na kumuonyesha wazi kabisa. So wakaingia vizuri mpaka ndani ya chumba. Alipoingia ndani ya chumba, kitu ambacho msichana aliambiwa atoe nguo zake zote. So pale ndani ya nyumba kulikuwa kuna macameras zimewekwa, zile ma digital cameras zile zenyewe zimewekwa huku na huku, akaambiwa atoe nguo zote kwa sababu ya photoshoot, yani ili apigwe picha ule mwili wake venye huko. So msichana alipouliza kwa nini mwaniambia hivi, kwani agent yuko wapi, nataka kuonana na agent, aliambiwa usiongee zaidi, tumekwambia. Ndo akamgeukia sura, na pale yuko ndani hana simu, simu ile hata ile ambayo haina moto wenyewe pia amepokonywa, mzigo wake umewekwa kando, na niye ameambiwa atoe nguo, awe uchi wa mnyama. Ndio pale msichana ikabidi atoe hizo nguo zake, maskini kiukweli. Na basi wakafanya vile vitu ambavyo walikuwa wanakufanya, wakapiga picha. Yule msichana yasema alifanyishwa kazi ambayo kiukweli kabisa yeye mwenyewe hakutarajia. Msichana anasema aliwekewa pesa kwa meza, akaambiwa hino ndo pesa ambayo tutakulipa, lakini uhakikishe unafanya hino kazi yetu kwa uhodari zaidi. So aliwekewa pesa ambayo mwenyewe ananiambia KG, siwezi nikasema ni pesa ngapi, lakini mimi nakwambia niliwekewa pesa ambayo ni pesa ambayo pia wewe mwenyewe ungeshtuka laiti ungekuwa umewekelewa kwenye meza na ukaambiwa ni kazi ambayo utaambiwa ufanye video ya ngono. Maskini. So msichana alifanyishwa video ya ngono bila yeye mwenyewe kutarajia. Na kwa kweli ile pesa ambayo alikuwa amewekewa pale, alisema nisingeweza kuikataa, japo ile kazi sikuipenda, na kwa sababu tayari nilikuwa nimechukuliwa video nikiwa uchi, niliona nifanye ile kazi, na sio kupenda kwangu KG. It happened, na nilifanya hiyo kazi na nikaambiwa nisitangaze kwa sababu nikitangazwa hiyo kazi itaenezwa upande wa East Africa, yani upande wetu wa Kenya, kwa sababu waliniambia hiyo kazi ni kazi ambayo nimefanya na ni kazi ambayo inaenda uziwa wazungu, of which nikaambiwa nisiwe na wasiwasi, hakuna venye hiyo kazi itaenea wala hakuna venye hiyo kazi itafikia watu wa familia yangu. So msichana mimi mwenyewe nilipokuwa naongea naye, hata sura yake mwenyewe mimi sijaiona wala hakunionyesha wala sijamjua, kwa sababu ni msichana ambaye alikuja kwa comment akanambia, ni msichana ambaye alikuwa ananifuata sana sana na kuniambia ako na kisa chake anataka anielezee, na after kuongea naye kwa Messenger, that's what she explained to me, na nikaona ni kitu mzuri nikilete hapa ili kikuwe funzo kwa wengine. Tusiwaamini watu, tusiwaamini watu. Nafikiri sina zaidi ya kuelezea watu kulingana na historia ambayo imetokea kwa huyu msichana. Kama una sikio umesikia, na kama una akili utafanya akili, ili siku nyingine pia ukiitwa na agent ujiulize vizuri. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.